Ukisikia maamuzi magumu, basi Adolf Hitler na Mussolini walikuwa na maamuzi magumu, mbinu watumiazo madikteta kudumu madarakani. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Modagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Na hii ni sehemu ya tatu. Imekuwa ni debate kwa muda mrefu juu ya mitazamo au mtazamo wa Adolf Hitler katika mambo ya kiroho. Kuna ambao wanasema kwamba asili ya Hitler ni Mkatoliki, maana amelelewa na kukulia katika utamaduni wa Kikatoliki katika ukuaji wake, japo kuna ambao wanadai kwamba Hitler hakuwahi kukosoa moja kwa moja Ukristo, bali pia hakuwahi kuwa karibu sana na mambo ya kidini, maana mara nyingi alikuwa anajiweka mbali sana na Ukristo, ila wakati mwingine mbabe wa kivita Adolf Hitler alikuwa anaukosoa mara kadhaa, na alikuwa kinyume na atheism, mfumo ambao unapinga juu ya uwepo wa Mungu. Hivyo Adolf Hitler aliwaona atheisti kama wapumbavu, japo kuna ambao wanaamini ya kwamba Adolf Hitler bila kupepesa macho alikuwa mpinga Kristo, yani Antichrist. Japo kuna baadhi ya wachambuzi hawamuoni Adolf Hitler kama mpinga Kristo, wanamuona kama kiongozi ambaye aliupenda Ukristo, bali aliamua kukaa nao mbali wakati fulani. Kama utakuwa mfuatiliaji wa mambo na maisha huyu mwamba aliyewahi kuitikisa dunia na ikasimama, utagundua ya kwamba kwenye kitabu chake cha Mein Kampf na katika baadhi ya hotuba zake katika miaka mwanzoni, ni wazi kwamba Adolf Hitler aliupenda Ukristo, lakini alitaka kuona Ukristo wenye mtazamo chanya, yani positive Christianity. Hakutaka kuona Ukristo ambao hauna maana ama kuunga mkono juhudi zake, maana alitaka mfumo wa kidini pia ufuate matakwa yake. Ndiyo maana kuna ambao wanamuona kama mpinga Kristo kwa kitendo chake cha kuwaua Wayahudi. Rafiki yake kindakindaki mtaalam Joseph Goebbels aliandika mwaka 1941 kwamba Adolf Hitler alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Ukristo, lakini pia alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Vatican. Ndio maana katika utawala wake Adolf Hitler hakuwa anaunga mkono kanisa la Katoliki, maana alichukia harakati za Vatican ndani ya Ujerumani, na kwa uwazi kabisa kutaka kuona kanisa la Katoliki ndani ya Ujerumani, maana umaarufu wake ulikuwa mkubwa, hivyo usingeweza kuunga mkono uwepo wa kanisa la Katoliki ndani ya Ujerumani. Na ili kuhakikisha kwamba kila kitu kipo chini yake, bali alifunga makanisa mengi sana na kutaka uhusiano wowote na kanisa la Katoliki ndani ya Ujerumani. Katika utawala wa Adolf Hitler, kwanza alipoingia tu madarakani mwaka 1933, alihakikisha vyombo vya habari vinakuwa chini yake na hakutaka habari zingine zozote ndani ya Ujerumani. Kifupi, Adolf Hitler alikuwa anajenga mbingu yake ndogo hapa duniani. Kati ya mwaka 1933 mpaka mwaka 1935 alitengeneza sheria ya kwamba mtu yeyote atakayekutwa anasikiliza habari kutoka BBC basi adhabu yake ni kifo ama kunyongwa kabisa. Hata kama ulikuwa unasikiliza kwa bahati mbaya, basi adhabu ilikuwa ni kifo. Adolf Hitler aliutambua umoja wa kimataifa wa kipindi hicho, yani League of Nations, kama jumuiya ya kipumbavu ambayo inasimamiwa na wapuzi fulani, na alipoingia tu madarakani mwaka 1933 alijiondoa kabisa katika umoja huo ulioanzishwa punde tu baada ya vita vya kwanza vya dunia kuisha katika mkutano uliofahamika kama Versailles Paris Settlement mwaka 1919. Hivyo basi maamuzi magumu ya Adolf Hitler mwaka huo huo akiwa anaisuka Ujerumani, aliwaaminisha watu Ujerumani kwamba wao ndio taifa teule la Mungu, kwamba hakuna mtu yeyote na kuwaambia chochote wanapofanya mambo yao ya msingi. Aliwachukia Wafaransa, Waingereza, Waisraeli na Wamarekani, Na alipowatia nguvuni aliwachoma kama kuku wa kisasa. Mwaka huo huo wa 1933 alitengeneza sheria ya kwamba sheria zote na sera zote zitatungwa na chama cha Nazi na bunge halitakuwa na uwezo wa kujadili sheria hizo na kuzipitisha, na kutakuwa na chombo chochote cha kupinga sheria hizo. Kwa mtazamo huo, Adolf Hitler alikuwa juu ya sheria, yaani nusu mtu nusu binadamu. Hivyo, mbali na kwamba katika utawala wa Adolf Hitler kulikuwa na usalama wa taifa, lakini pia kulikuwa na wafuasi kindakindaki. Hawa walifahamika kama Brown Shirts. Hawa kazi yao kubwa ilikuwa ni kukilinda chama na kulinda maslahi ya mbabe Adolf Hitler. Hawakuwa na mchezo wa kuigiza hata kidogo, na Brown Shirts walikuwa wanapokea amri kutoka sehemu mbili tu, yaani kwa Adolf Hitler pamoja na kwa Joseph Paul Goebbels. Hivyo basi, kwanza Adolf Hitler hakutaka kusikia kabisa mambo ya upinzani. Alichukia sana mfumo wa vyama vingi, aliona kama vinampotezea muda, hivyo alivifuta vyote vyama vya upinzani. Aliwachukia sana na aliona kama wapinzani wanapoteza muda, hivyo aliua wapinzani wote na vyama vya upinzani kama Catholic Centre Party, Socialist Party pamoja na vyama vinginevyo. Vyote alivifutilia mbali hakika. Na sio tu vyama vya siasa, mpaka vyombo vya habari vyote alivifuta, na nyaraka zote ama vitabu vyote vilivyokuwa vinaenda kinyume na matakwa ya Wanazi vilichomwa moto, na mpaka mwaka 1935 zaidi ya nyaraka na vitabu 400,000 vilichomwa moto, vilisimamiwa na mtaalamu wa propaganda Bwana Joseph Goebbels, na hakuna taarifa ama kitabu kilikuwa kinachapishwa pasipo kukaguliwa vikali na Joseph Paul, yaani yeye mwenyewe. Kwa nyakati hizo hali ilikuwa mbaya sana ndani ya Ujerumani. Mbali na yote hayo, Hitler alionekana kupendwa sana na watu, japo upendo huo ulikuwa ni wa kulazimishana. Ni kweli, katika moja ya mbinu ambazo hutumia madikteta duniani kote ni kwamba wanajaribu kuminyaminya mianya yoyote ambayo itawafanya maadui ama wapinzani kupata nguvu. Wanaamini katika mfumo unaitwa authoritarianism. Kwa kiasi kikubwa huwa wanatumia na wanajipa nguvu kubwa serikalini, na wananchi wa kawaida wanabaki hawana nguvu yoyote ile. Cha kwanza kabisa wanachofanya ni kufuta mfumo wa vyama vingi, yani multipartyism, na kuanzisha mfumo wa chama kimoja, na chama hicho ndio wanakifanya kinakuwa na nguvu katika taifa husika. Lengo kuu ni kupunguza ukosoaji na upinzani serikalini, na hii itamfanya mkuu wa nchi kuongoza kulingana na matakwa yake yeye na sio matakwa ya mtu mwingine. Na hapo huanza kutumia mfumo unaofahamika kama the word of the ruler is the law, kwa maana kwamba neno la mfalme ni sheria. Hivyo basi, Adolf Hitler alifuta vyama vingi na kuwa wapinzani punde tu alipoingia madarakani mwaka 1933. Kilichobaki hapo ni kwa wananchi wanatakiwa waitumikie serikali yao. Katika mfumo wa chama kimoja kuna kitu kinaitwa no rights but duties, kwamba katika mataifa hayo ni kwamba hakuna haki za binadamu zaidi ya kufanya kazi, kwamba mambo ya kudai haki kule hakuna zaidi ya hapo, ni kufanya kazi, kufa na kupona, na si vinginevyo. Na huo ndio ulikuwa utaratibu unapaswa kufuatwa. Katika utawala wa Benito Mussolini aliwahi kusema kwamba no liberty but work. Wakina Mussolini waliongoza Italy kwa namna ya kipekee sana. Alikuwa juu ya sheria, aliongoza nchi kwa matamko, na watu waliamriwa kuwa wanyenyekevu katika taifa lao. Watu walilazimishwa kuipenda serikali hivyo hivyo, na baada ya hapo hawakuamini sana katika kutumia njia ya amani katika kutatua matatizo yao. Mara nyingi waliamini katika kutumia nguvu zaidi kama moja ya njia ya kutatua matatizo yao. Hawakutaka demokrasi na hawakutaka diplomasi ya aina yoyote. Watu walikuwa wanakamatwa na kudhibitiwa kila siku na wakina Adolf Hitler na Benito Mussolini. Bunge lilikuwa mikononi mwao. Walipendezwa sana na mfumo wa chama kimoja hakika, na wao ndio waliokuwa wanatunga sheria. Lipende taifa lako, kipende chama tawala, Na umpende mkuu wa nchi. Baada ya Hitler na mwenzake Mussolini kwa wakati mmoja kuanzisha mfumo wa chama kimoja, walikuja na mikakati mikubwa sana kama taifa. Mkakati wa kwanza ulikuwa ni kujenga uchumi unaojitegemea, yani self-sustainable economy, na walihakikisha kwamba serikali ndiyo anakuwa mmiliki mkuu wa vyanzo vyote vya mapato kama Plato alivyokuwa na shauri. Lakini pia hapa palikuwa pagumu sana, maana wananchi wa kawaida hawakupewa uhuru wa kuchagua, bali walifanyiwa hivyo na serikali husika. Kwa mfano, wananchi wa kawaida walikuwa na chaguzi tatu. Ya kwanza, kubali kuishi katika mfumo wa chama kimoja. Wananchi walilazimishwa kuwa wazalendo wa taifa lao. Wananchi wa kawaida walitakiwa kuupenda mfumo wa chama kimoja kwa lazima, lakini chaguo la mwisho, wananchi waliambiwa wampende kiongozi wao. Zaidi ya hapo hakukuwa na uchaguzi mwingine wowote. Mfumo wa chama kimoja unafanya kazi kama taifa litakuwa linajitegemea kwa asilimia 70, lakini kama bado taifa ni tegemezi, halina uchumi imara, basi matokeo yake ni kwamba watu wataumia sana na watalazimika kufuata utaratibu wa mfumo wa chama kimoja. Korea Kaskazini wako katika mfumo wa chama kimoja, lakini kwa kiwango kikubwa Korea Kaskazini wanajitegemea sana. Lengo la Adolf Hitler, alikuwa amefanikiwa kuwashawishi watu ya kwamba mfumo wa Kinazi ni imani tosha kabisa ambayo watu wanatakiwa kuamini na kuishi kwa kufuata misingi ya Kinazi. Ndiyo maana hakutaka uwepo mfumo wowote ule tofauti na Nazism ndani ya Ujerumani, na ndani ya miaka 10 katika utawala wake tayari watu waliamini katika mfumo huo na sio Ukristo, maana Hitler akiamini ya kwamba uwepo wa Ukatoliki ndani ya Ujerumani ni kikwazo katika uongozi wake. Itaendelea.